What? Guys, yani inakuanga uchungu. Kwa wenye maybe hamjaipoteza mtu ndo hamwezi elewa. Hebu yo watch this video. Before hata watch the video, if you are new here, welcome, like this video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. To my new subscribers, karibuni sana. To my returning subscribers, asanteni sana for the support. So tafadhali just watch that video ndio
Most of us who are most of us who are in the media space, most of us who are in the media space, we don't talk, and we go through a lot of problems, and we don't talk kwa sababu the media wants us to be perfect. And that is one thing that I've tried to master. Social media is a scam. It's not a real space. What people show on the media space is not real. Unaona picha nzuri ni filters. Unaona maisha nzuri ni kufake. Sasa wewe unajikaza, unataka kufit pale, unapata marafiki wabaya, unapoteza direction. Social media is not a real space. And all we are doing as young people, we are competing with each other instead of collaborating and supporting each other. Ukiona mwingine ako na shida, tunaanza kuchekeleana, tunapiga picha.
tuendelee. So umeona that is Obinna, and mnajua leo ni siku ya kupumzisha Kimani Mbugua, former Citizen TV anchor kama sijakosea, yeah. And yeah, Kimani amekuwa mtu mzuri kwa kuchapa vitu zake pale, wenye wameona videos zake za kitambo, ile time hakuwa amepatwa na kitu wenye alikuwa ile time hakuwa diagnosed na ile condition, mlikuwa mnaona akichapa kazi safi. And for sure ushai kuwa na kitu yako yenye mmesha bond kabisa, mka connect, mko sawa, and then hiyo kitu siku moja ikuwa iko kwa life yako tena, una feeling aje? Like umepoteza kitu kubwa sana. And na feel Obinna, na feel Obinna, na feel Obinna. Hiyo kulia ikuwa kulia ya kufake, najua kuna wenye pia watasema ni kufake, but for sure ni uchungu. Mnajua safari yote yenye Obinna alianza na Kimani, first time ndio ali make sure ameenda rehab akiwa ameshikana pale na Mike Sonko, wakahakikisha that Kimani ameenda, na even after kurudi kuna zile vitu zilisemwa, but Obinna hakuchoka. Obinna alikuja akatuambia that you know what guys, sameheni Kimani, Kimani ajui kitu anafanya. Yani mnajua guys, kupata kwa watu wako na roho safi kwa hii dunia si rahisi, si rahisi. Kuna mtu utakuja umwambie vitu kama zile na kuachilie, but for Obinna hapana, alipea Kimani another chance cause alimuelewa. Kitu iko ni unaelewa ule mtu kwa sikupenda kwake, sikupenda kwake, sikupenda kwake. Venye tuli receive tu hizo news that Kimani is no more, kila mtu yani unajua hiyo siku tu ilikuwa siku tu like watu wawili wenye wanapendwa na Wakenya wamepotea, wameenda tu hivyo. Ilikuwa a sad day, but for Kimani may his soul rest in eternal peace. Mmeona vile wazazi yani wako heartbroken. Yes, so so sad. And mmesikia pia Obinna akisema that yeye hata hakuwa kuja kwa hiyo burial kwa sababu alikuwa na feel yani ako totally heartbroken kabisa, mpaka hata kukuja pale anashindwa, but for sure amewakilisha. Unajua pia akienda ni kama pia sisi tumeenda. And yeah, Mungu abless Obinna, ni mtu mwenye roho safi, hata kama watu humtusi, maana mmesikia vitu zenye amesema. Hata ufanye kitu mzuri, bado watu watapindua na watasema ukufanya vile inafaa. You know? So kwa hii life ni tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako. Watu hawataiona ile kitu mzuri mtu alifanya.
Hata wacha tusiende mbali. Watu wengi hushindanga huku wakipiga Obinna, wakipiga Obinna, oh, wakisema oh, Obinna this, Obinna that. Wao hata zile vitu Obinna mwenyewe amefanya, wale watu wamesaidia, wale watu wamekuza talanta zao. Wengi hata hakuna mtu mmoja hivyo anaweza kushika kwambie nilishika fulani akafika hapa amefika. But for Obinna, watu wanakuja, anawakubali, anakuwa na ile roho safi, ananyenyekea, anawasaidia. But what happens at the end of the day? Wanambackstab. Wanakuja baadaye kusema Obinna this, Obinna alifanya hivi, Obinna alifanya hivi. Yaani wanasahau na place Obinna yenye, ile place Obinna alimtoa. Wacheni niwape story tu. Baby hakuingia kwa hii story but ndamuingiza hapa demo wa Facebook. Demo wa Facebook, mi nasemanga mtu mwenye amepitia kwa shida inakuanga rahisi sana kuelewa mtu mwingine. Unaonanga hao watu wenye wanashindanga ku expose watu, wanawasambaza, wanawaharibia. Kwani wale watu hawajapatana na shida. Wanasikianga tu neno shida. But for baby anaelewa vizuri. Kuharibia mtu. Huyu mtu ndio alinitoa pahali fulani. Pahali sikuwa navalia kiatu, nikaanza kuvaa. So hakuna haja ya ni mdisrespect. Hakuna haja ya nimuharibie, nimpake matope mbele ya watu. You see? Ni watu wangapi Obinna amesema that amewasaidia, but wanaenda kumpaka matope wakishatoka kwake, and that's why anasemanga that time will tell. Juzi tu kuna this incident yenye ilifanyika, kila mtu tu, wengine tu, mtu hata hana akili. Obinna amefanya. Yes. So bado tu utapata kuna watu wenye watasema oh, hiyo kilio ya Obinna, oh, alikuwa anafanya, oh, tumewazoea vile wanasemanga, vile wanaonanga Obinna. Huyu anakaa kufanya, amefanya hivi juu anataka hivi. It happen. Watu hawakosangi vitu za kufanya, and that's why nawaambia that Obinna amezungukwa na watu wengi, mahaters wengi sana, na wengi wao ni ma hypocrites. Wako tu pale ni kujifanya. Wako pale kitu ikihappen, Obinna, tuko na wewe, we are here for you, tutakusupport. But huyo ni yule mtu utampata na soda huko akimwongelelea vibaya, akimharibia, akisema hivi kitu hata haiko. Yeah, so yes. Kwa marafiki wenye amepoteza, yani wenye walikuwa wanajua Kimani, kwa marafiki, maneiba na Wakenya pia, kwa sababu kuna watu wengi walijua Kimani kitambo huko akiwa Citizen. Mungu tu awape peace na apumzishe roho ya Kimani pahali pema. Cause pia hii dunia tunapita pia, huku si kwetu, tunapita na si rahisi. Na tukiona mtu akifanya kitu pia tujaribu tumsupport. Like Obinna vile anasaidia watu. Kitu mbaya ikihappenia ule mtu tunamgeuka tena. Tunasahau kwamba huyu mtu alimtoa kwa shimo. Kitu mbaya imehappen, of which kifo ni kitu iko na huwezi kimbia kifo. Na ikihappen juu fulani ako na pesa, mnaanza kusema oh, ndio alifanya, ndio anajua. That is very bad. Tuache hiyo maneno, let's stop that behavior, si behavior poa. Let's change. So guys, mi sina maneno mingi. Let me know what you think down there in the comment section. Make sure you subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video wadau. Nawapenda sana sana sana. Road to 10K subscribers. And thank you for kwa wenye wamesubscribe. Bye.